Kwenye gari ya Singida kuna picha kiongozi kanyaga ndango kaka namna hii.
Kiongozi anaitwa nani?
Alafu kalabuku.
Kiongozi anaitwa nani?
Ambaye wana Simba wanapaswa kumlinda sana na kumuombea. Ni moja
Tukisema kwamba ndio winga bora kwa hivi sasa ligi kuu, kuna namna unaweza kaikata?
No doubt. Kwa muda aliocheza profile yake pia. Lakini pale maamuzi wa yule maamuzi ameboronga. Yule ameboronga sana. Na huyo mchezo wa pili anaboronga huyo maamuzi. Mchezo wa pili pamoja na usaidizi wale washukuru wa kwanza kwenye national ile Airtel Stadium alikuwa ni Mohamed Dewji. Yaani lile eneo unaona limejengwa uwanja ni Mohamed Dewji ndio hapa Singida pale alinunua yeye.
Oho.
Lazima binafsi kila kitu kizuri.
Unakitaka wewe.
Yaani unakuwa kama msanii. Hata ukitoa album bora ikitokea single moja nzuri unatamani ungeimba wewe ile single. Mbona sana nikamwambia yule fahamu na kitu. Ile ni faulo mbaya imefanyika pale. Alafu sasa kwa bahati mbaya sasa yeye hakupiga hata filimbi kwa shida faulo. Alafu akaenda za kwanza tu. Yaani mechi ilikuwa nyeupe kwa Simba. Yaani kwenye mechi ambazo Simba amecheza zitatu, hii ndio mechi nyepesi kuliko hata zile nyingine.
Ngoja, yani
Mechi ya Pamba Jiji na Simba pamoja na Pamba Jiji na mikono, anaruhusiwa kucheza na mikono. Alafu yeye anakuja na mikono, yeye anakontrol kwenye kifua, alafu yeye anapita. Pale kwenye tatu uje Chagamba shambani, mimi bado nasikiza mpira Chagamba, najificha kwenye mikoko nasikiza mpira.
Yaani kwa nini ulikuwa unajificha kwenye mikoko?
Si pressure Simba na Yanga. Ah, mechi ya Simba na Yanga lazima ndio naiba redio ya mzee hiyo. Kwanza beti zake nafichaga zile.
Yaani ngoja, beti anaficha.
Mimi naficha mimi nikizaje kwenye mabegi tu.
Na mabegi yao.
Wana profile kubwa lakini uwezo umeshuka. Ile basi ile mashine she. Kuna muda akama panda kushoto akaenda panda akama kulia.
Sio, aliona kule.
Akama kulia, akaenda kushoto akamkumbusha wala akamuonesha wale wasikiliza watakuwa fanya hivi. Hii ni pressure ambayo inatengenezwa nje ya uwanja. Kuonekana kama mechi ya Singida na Simba ni mechi fulani kubwa.
Wakati huo sio kweli.
Wakati mmoja kati ya mechi mbovu na Simba anashinda. Ile tukio la penalti mimi ndugu yangu, sijui kimetokea nini wala sijui imekuwaje, mimi nimeona penalti inapigwa. Mimi ni mkweli. Sikujua ile faulo kama mtu kasukuma kwa sababu mwamuzi kaonyesha ishara mtu anakanawa. Imerudia kwenye marudio tuliona mtu akinawa.
Wao wana Simba wanakuambia kwamba Singida ametumwa na Yanga kwa ajili ya kuizuia Simba isiwe inapata ubingwa. Mmemtuma kijana, amechezea chuma 2-1, mechi imeisha. Kwanza umejisikiaje kama mtu ambaye umemtuma mdogo wako afu kafeli?
Wajua bana, kwanza kuna Singida mbili.
Ya kwanza
kuna Singida ambayo inazungumzwa kwenye maredio, ma TV na vyombo vya habari, alafu kuna Singida dhidi ya Simba uwanjani.
Ngoja, hii inayozungumzwa kwenye maredio na TV ikoje na hii ya uwanjani?
Kuna Singida inayotengenezwa kwa pressure nje ya uwanja. Kwa hii ni timu ambayo inamzuia Simba, hii ni timu ngumu kwa Simba, hii timu ikicheza na Simba inakamia. Alafu kuna Singida Black Stars ambao sisi tunalipa viingilio na vingamuzi, tunaiona ndani ya dakika 90 kwa anacheza na Simba.
Kwa hizi mbili tofauti.
Kabisa, yani ukisikiliza Singida ambayo inazungumzwa nje, kama umeshuka leo airport wewe mgeni Tanzania, hautafika hata hotelini, utakata tiketi kwenda kuishuhudia uwanjani usiku.
Inavyozungumzwa.
Alafu kuna Singida sasa inayocheza na Simba kwenye pitch. Hii ndio timu pekee yenye bahati Tanzania inayozungumzwa ni timu ngumu kwa timu ambayo haijawahi kupata matokeo dhidi ya hiyo timu.
Yaani Singida haijawahi kupata matokeo kwa Simba.
Kama kuna mchezo ambao Singida akishawahi kumfunga Simba kwenye ligi kuu, mimi natoa laki kwa mtu atakayejua na kumbukumbu. Singida yote unajua wewe ile.
Kongo ngoja waso mnoa tumanyie lakini.
Hii ni pressure ambayo inatengenezwa nje ya uwanja. Kuonekana kama mechi ya Singida na Simba ni mechi fulani kubwa.
Wakati huo sio kweli.
Wakati mmoja kati ya mechi mbovu na Simba anashinda kirahisi ni mechi ya Singida Black Stars.
Mbona wanasema mbovu au kwa sababu wameshinda jana Simba?
Yaani nisikilize, hakuwezi kuwa kuna mechi nzuri na mechi ngumu kwa timu kubwa kama hiyo timu haijai kuifunga timu kubwa hata mara moja. Kwa sababu saa hizi wakwenda kucheza Simba na Singida tayari, yani ile tuseme ile psychology tu Singida kishafungwa.
Hivi kwa nini yani mechi inazungumzwa nje na kwa gani ngumu afu uwanjani na kwa nyepesi?
Ndio hiyo propaganda inayotengenezwa hiyo.
Sio propaganda, yani nakuaje Singida hao wanaonekanaga kama hata wao wenyewe wanazungumzaga.
Na sawa, kwa sababu ni business. Sasa Singida mimi nawaelewa. Upande wa Singida Black Stars huu mchezo ni biashara kwao. Wao ni sahihi kwenda na hiyo pressure ambayo anazungumza kwa sababu inatengeneza biashara juu yao. Na kweli ukiangalia jana Liti imefurika, ingawa uwanjani watu wamesimama kama kiamu, kama mlango wa nne umesomwa, lakini imefurika. Kwa hiyo kwa upande wa Singida Black Stars ni faida kubwa sana naipata.
Ni faida.
Kuna ka propaganda kingine kanatengenezwa kama mashabiki wa Simba na viongozi wao ili ionekane kama Singida ni timu ngumu kwao, lakini sisi tunaona mechi. Huu unasema mgumu wewe. Juzi tu umetoka kutoa sare, msimu uliopita umetoa sare na Pamba Jiji. Hii Singida ametoa tena sare lini? Sare tu pale Liti.
Hawajawahi kutoa.
Wakitoa ni bahati tena kwenye mechi 10 sare moja. Sasa hiyo ndio mechi ngumu.
Sasa basi hichi
Mechi ngumu Simba anapewa kazi msimu after msimu after msimu. Hiyo ndio michezo migumu. Kwa hiyo Singida Black Stars kama ukizungumzia vinasaba, si ndio timu yenye faida kubwa Tanzania, maana hii ina vinasaba pande zote.
Kwani nyie mlishawahi kufungwa na Singida?
Ngoja basi, Sisi tulishawahi kama ni kufungwa tu pasipo na kushinda ligi kuu, na sisi tushafungwa FA na Singida. Sisi tunakula na kocha Anthony Play moja sawa.
Ukija na Simba na ushakutolewa FA na Singida. Mimi nazungumza Singida huyu ambaye Simba na Yanga anataka pointi.
Ah, okay, kwa sasa Nyinyi hamna vinasaba.
Huyu Singida ambaye anaweza kupiga Huyu Singida ambaye mbona anaweza kupiga simu sio akaja Simba bila hela bure. Ndio hii naizungumza mimi. Na hii Singida ambayo mlezi wao ukienda pale kwenye gari lako kanyaga ndango nyuma. Kwa sababu kwenye gari ya Singida kuna picha ya kiongozi kanyaga ndango kaka namna hii.
Kiongozi anaitwa nani?
Alafu karabuku.
Kiongozi anaitwa nani? Kiongozi anaitwa nani? Wanasema kwamba yuko kwenye
Singida bwana. Singida huyo ni timu ambayo ina vinasaba vya timu zote kubwa hizi, sasa shinda kuelewa. Hii ni timu ya maigizo ya nje na ndani kuna kitu kinafanyika kinaonekana wazi. Singida hajawahi kuwa na mechi ngumu na Simba, hajawahi kuwa na mechi ngumu na Yanga. Kama ni kukimbia kimbia tu, kila timu zinakimbia kimbia. Mpango ule mgumu wa kwenda kumnyang'anya Simba alama 3 au alama 2.
Ngoja, Makelo, mbona kama leo umepanic kidogo?
Akabaki na moja. Mimi nawajua Singida, washacheza na Yanga mara nyingi, washacheza na Simba mara nyingi. Wanatuigizia tu tukalipe vingamuzi, wanatuigizia tupiingilie uwanjani. Lakini pale kwenye pichi, weupe.
Hamna chochote.
Weupe bwana, Singida amekuwa na mechi ngumu Simba na Yanga lini bwana? Kwa mechi ya jana ni moja kati ya mechi ambazo ukiniuliza mimi kabla ya mechi nakwambia Singida anakwenda kufungwa zaidi ya goli 2. Kwa sababu hata jana yenyewe kama Elie Mpanzu Kibisawala angekuwa clinical kwenye eneo la kutengeneza nafasi pale mbele na kuangalia wenzangu wako wapi, Singida angefungwa sio chini ya goli 3 au 4.
Ndio. Kulikuwa na matokeo tofauti na yale tuliyoyaona.
Kabisa mno, yani kama Elie Mpanzu angekuwa makini kama vile basi ambavyo alikuwa anacheza, Simba alikuwa anapata goli hata 4 au 5 kwenye ile mechi.
Ndio.
Kwa Singida Black Stars ni timu ya maigizo. Sio timu ngumu zaidi ya hizi timu. Singida Black Stars mechi yake ngumu na Azam. Hapo hiyo game. Singida na Azam.
Hiyo game.
Hiyo siku hiyo ndugu yangu hata kama una hela yako hakula toa. Unakwenda kustarehe.
Weka.
Lakini Simba na Singida. Singida na Simba, Singida na Yanga. Sikiliza ma TV na magazeti basi.
Hamna kitu hapo.
Yaani ile Simba inaonekana kama jana imecheza mechi kubwa, wa Simba jana imecheza kawaida sana. Yaani ile mianya ambayo Singida alikuwa anaacha kwenye kipindi cha kwanza mpaka mwalimu anakwenda kumuita yule center forward kumwambia bana, kwa nini mnamwacha basi kama Singida alikuwa anakufa zaidi ya goli 3 kipindi cha kwanza tu. Yaani mechi ilikuwa nyeupe kwa Simba. Yaani kwenye mechi ambazo Simba amecheza zitatu, hii ndio mechi nyepesi kuliko hata zile nyingine.
Ngoja, yani
Mechi ya Pamba Jiji na Simba, pamoja na Pamba Jiji hawakuwa na wale wa mwaka jana. Lakini mechi ya Pamba Jiji na Simba ilikuwa ngumu kuliko mechi ya Singida na Simba. Kwa sababu mechi ya Pamba Jiji na Simba hawakupata Simba nafasi nyingi kama ilizopata jana.
Ndio.
Jana walikuwa wanapewa mianya kutengeneza nafasi nyingi mno.
Hii hapa hii.
Yaani katika mechi ambazo Simba ametengeneza nafasi nyingi nyingi, niambie mechi gani kati ya hizi tatu? Mechi.
Ya jana.
Kwa hiyo unapata jibu kwa ndio hayakuwa mazuri.
Matumizi tu.
Kwa hiyo Singida na Simba ni moja kati ya mechi nyepesi kwenye ligi kuu ambazo huwezi kuacha hata kupika. Unapika unaendelea na mapishi yako tu, sababu haina pressure yote.
Ngoja. Wewe ulivyopanic mbona kama ulikuwa unatamani jana Simba asimamishe hivi?
Mimi sijawahi kutamani Simba asimamishwe na Singida kwa sababu ni kitu ambacho Singida hawezi kukifanya na hata thubutu kukifanya hata kama uwezo wanao.
Ah, okay.
Yaani wewe ikiwa Simba anamaliza mechi na Singida ile bingwa, basi wewe kama bango. Kama una bar, una lounge yako, una restaurant, wewe andaa mapambo Simba bingwa.
Kama hiyo mechi ilobaki, Simba ashinde awe bingwa.
Ya Singida na Simba awe bingwa, wewe andaa mapambo. Yaani kama kuna mechi pia Simba na Singida anacheza na Yanga, Yanga ashinde ile awe bingwa, wewe andaa mapambo vile vile.
Hana uwezo wa kuwazuia wawili.
Lakini kama mechi ya Azam na Singida, Azam na Singida, Azam anakuwa ashinde Singida awe bingwa, mtu yuko nafasi ya pili bingwa.
Makawila. Ngoja, Makawila, hebu tuwaweke watu sawa. Yaani tukiachana hilo ulizungumza wewe kwamba isije ikawa tunazungumza kwamba uwezo wa wachezaji wa Singida ni mdogo kuliko hizi timu zingine mbili. Tusije tukadharau hizi zingine sasa.
Sasa nisikilize mimi nikwambie, unajua bwana, mimi mara nyingi huwa naongea kama Taurati.
Sawa.
Kama unataka kunielewa leo utanielewa baada ya muda fulani.
Sawa.
Kati ya Singida Black Stars na Pamba nani wachezaji wazuri?
Singida.
Sasa huo uzuri unazungumza uzuri gani ambao Singida hawana? Kwani hao Pamba wanavyofungaga Simba, wanavyotoa sare na Simba, wanatoa sare na Yanga, wanakuaga wao na Yanga wao na wachezaji wazuri kuliko Yanga au wazuri kuliko Simba.
Anazungumza hapana.
Hapa nazungumza mpango wa mechi moja. Unajua Chagamba, kuna mpango wa mechi moja alafu kuna ligi. Ligi kuu inahitaji kuwa na kikosi bora ili ubingwa. Lakini mpango wa mechi moja unahitaji tu mpango mkakati wa hiyo mechi husika. Unaweza ukashinda mechi hiyo hata kama wachezaji wako hawana level na timu unaoshinda.
Ndio.
Sasa hiki ndio mimi nazungumzia Singida Black Stars. Hawajawahi kujipanga kwenye kupata alama juu ya Simba na Yanga kwenye ligi kuu. Lakini Singida akaenda kujipanga dhidi ya mechi dhaifu, anamfunga Simba muda wote. Kwa sababu ni mchezo ambao Singida anajipanga kwenda kusaka matokeo dhidi ya Simba.
Ndio.
Hii mipira bana Chagamba sometimes bana tuzungumze tu ukweli. Kwani hata ukiweka kitu bracket kama ukaficha Singida ukati.
Ukweli gani?
Singida ndio timu ambayo inaongoza kugawa utamu dhidi ya Simba na Yanga kwenye ligi kuu kuliko timu nyingine yoyote. Kama iko nyingine niletee. Chukua misimu minne ya ligi kuu Simba na Singida na Yanga na Singida, afu chukua misimu minne ya timu nyingine. Mimi nakwambia hata Simba akichukua alama kwenye misimu minne hata kupata kazi ngumu sana kuliko mechi ya Singida ambavyo anapata. Na Yanga hivyo hivyo, kwa Singida Black Stars ni timu ya magazeti kwenye ligi kuu.
Sawa tu, ni timu ya magazeti, yani inakuzwa nje lakini ndani tupi.
Kwenye ligi kuu vibaya mno. Yaani hakuna kitu. Sasa wewe mimi nitajie mechi moja hiyo ambayo imekupa Singida, tunaona Singida huyu. Ah bwana.
Sawa, lakini mchezo wa jana uonaje? Tukiachana na Singida, hizi skendo zinazozungumzwa nje, turudi jana tulichokishuhudia ndani ya dakika 90. Umeonaje mchezo? Maana
Sasa haya ya Singida kuwa dhaifu, Simba anakuwa ya musu kwenye pitch. Kazi yake ni kukanda. Na ndio kilichokwenda kutokea.
ndio.
Amekuja Singida, amepewa dozi kulingana na vile alivyokuja. Na kila siku Chagamba napendaga kuzungumza, hata kama Simba ikiwa kwenye level ambayo Unaona inasuasua, bado uwezo wa kupata matokeo kwenye ligi kuu ni mkubwa sana wa kushinda baadhi ya mechi, lakini inapokuja jambo la marathon, unajua kuna michezo mingi.
Ndio.
Yani uwezo wako, yani sema kikosi chako ambacho kama hakitakuwa bora sana kuliko ule ukimbizana naye, maana yake hii michezo kuna mchezo utaangusha alama, mwenzako atakuja.
Utaangusha tu kwenye hii marathon unaokimbia hii.
Yes, lakini kwa standard ya Simba hatuwezi kutegemea kwamba eti atacheza mechi 10 akafungwa 8 au akadraw 7. Simba ni timu kubwa ambayo nje ya uwanja anajipanga zaidi ya timu ambazo mara nyingi huwa anacheza nazo. Yeye anakuwa ni mkubwa, hata ukiangalia atmosphere inambeba. Kwa hiyo of course kwenye pitch Simba alicheza vizuri na walitengeza nafasi nyingi sana ambazo kama angezitumia angeweza kuscore mabao zaidi ya 4. Kwa hiyo nafikiri kulingana na mechi ilivyokuwa inaenda nilitarajia Simba atashinda, na hiko ndio kitu ambacho hata kwenye uwanja kimeenda kuonekana.
Ndio.
Kwa hiyo Simba performance yao ilikuwa ni ile ile ambayo wamecheza kwenye michezo miwili kabla ya huu, lakini Singida baada ya kuwa wanapoa performance ndio iliwapelekea Simba kuonekana kuwa wanatengeneza nafasi nyingi sana na bora kwenye eneo la Singida.
Ile utangulia. Bora.
Kwa hiyo so far Simba bado anacheza vile vile, hata ukiangalia sababu zake anazozifanya ni sababu ambazo zinakuja kuleta matokeo yale yale ya kama tu mchezo ambao ulioisha kabla huu. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni Simba ile ile, nafikiri ni vile tu wapinzani wanavyokuja ndio unaweza kuona tofauti kati ya mechi na mechi, lakini sijaona kitu kilichopungua wala kitu kilichozidi kwenye performance ya Simba kulingana na zile mechi nyingine alizocheza kabla ya mchezo huu. Kwa hiyo napongeza Simba, wameenda kufanya kitu ambacho kinahitajika. Wakati unajipanga unahitaji kupata matokeo mazuri ili uendelee kujipanga vizuri. Kwa hiyo kadri unavyoshinda unaweza ukasema mkakaa chini mkaendelea kuangalia nini tuboreshe ili tuwe bora zaidi ya hapa, lakini mkifungwa kuna kazi nyingine ya kuangalia mapungufu yenu sasa ili muende mkapata alama tatu. Kwa hiyo mkijipanga kutokea mnakopata alama tatu, mnakuwa mna nafasi nzuri ya kuangalia mapungufu huku mkiwa mmetulia, ni kwa akili zimetuama. Kwa hiyo so far napongeza Simba, na hiki ndio kitu ambacho mimi ninakihitaji na ninakiomba. Nilikwambia Chagamba, mimi nahitaji Simba ashinde mpaka atakapokutana nao.
Sawa, tukizungumza kwenye yale matukio ya magoli yote matatu ambayo tumeyashuhudia jana. Goli la kwanza la Clatous Chota Chama. Sema Clatous Chota Chama.
Yeah. Mwamba Lusaka, sana majina mengi.
Nimekwambia sema Clatous Chota Chama.
Ya, hilo jina linanisumbua kusema.
Triple C.
Mwamba Lusaka.
Clatous Chota Chama.
Mbona Mwamba Lusaka.
MCC ziko nyingi umedaje? Sawa. Goli lile umelionaje ya kwanza?
Goli zuri kuanzia kwanza kwenye lile kwanza nimpongeze Elie Mpanzu Kibisawala.
Kwenye upishi. Ndio.
Nimpongeze sana sababu alienda kusacrifice kwenye kupiga ile cross. Ni sehemu ambayo katikati kuna miguu ya mabeki wawili, lakini ile Mpanzu anaenda kutia mguu, anapiga cross ambayo inavuka eneo la katikati na kwenda eneo la pembeni na kutana na Libasse, anapiga moja assist yenye viwango vya juu. Unajua kuna assist alafu kuna assist bora. Ile ni assist bora. Unajua assist unaweza kupiga hata kona tu assist.
Ika assist hata kaweka.
Lakini tunazungumza assist ambayo Elie Mpanzu Kibisawala, yani Libasse Gueye ana control mali ndani ya box, akina na afa anaangalia nani kwenye nafasi nzuri, anamwekea Chama, na Chama magoli kama hata amwekea magoli nafasi hata 100 atafunga tu. Chama anapisha mguu wa beki, anapita, ana control mali, anapoza kidogo, anaweka kambani. Kwa hiyo ni moja kati ya mabao bora yaliyofungwa jana. Ile bao mimi nimelipenda kwenye utengenezaji wake kabla huko kwenye kumalizia.
Upishi, upishi.
Kwa hiyo Libasse ni moja kati ya wachezaji bora ambao wako kwenye ligi yetu kwa sasa. Hilo lazima hiyo iko ni kitu ambacho hata ukimuuliza mtu anayeangalia mechi moja tu ya Simba anaweza kulijua. Kwa hiyo Libasse ni moja kati ya mchezaji ambaye wana Simba wanapaswa kumlinda sana na kumuombea. Ni moja,
Tukisema kwamba ndio winga bora kwa hivi sasa ligi kuu, kuna namna unaweza kaikata?
no doubt, kwa muda aliocheza, profile yake na mwendelezo wake, huwezi kudoubt. Sasa mtu ana assist 4 kwenye mechi tatu, una doubt vipi sasa? Hiyo nyingine labda una sababu zako nyingine za nje ya uwanja.
Of course ndio ulikuwa unamwambia engineer achungulia yule mkataba wake vipi yule?
Mimi siku zote Chagamba cha wazuri natamani wote wawe kwangu. Na hiyo ndio sifa ya shabiki Chagamba. Shabiki sifa yake lazima mbinafsi.
Kama wewe yani.
Yaani sifa ya shabiki lazima mbinafsi. Kila kitu kizuri.
Unakitaka wewe.
Yaani unakuwa kama msanii. Hata ukitoa album bora ikitokea single moja nzuri unatamani ungeimba wewe ile single. Hiyo ndio sifa ya shabiki. Mimi Chagamba sio mchambuzi yeye.
Najua.
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo ukiniambia sasa hivi bana Simba inaenda kukunguta ile basi nenda kwangu. Na acha upepe.
Haya pale. Hawana tena.
Hana tena kwa sababu ukishaokota ile basi, akina Chama wengine na wasindikizaji kwenye mabegi tu.
Na mabegi yao.
Wana profile kubwa lakini uwezo umeshuka. Ile basi ile mashine she. Kuna muda akama panda kushoto akaenda panda akama kulia, akama kulia, akaenda kushoto akamkumbusha wala akamuonesha wale wasikiliza watakuwa fanya hivi afa karudi tena huko.
Akarudi kulia. Sio aliona kule. Kwa huko alikuja kufundisha.
Na kama yule kocha wa Singida asingewaita wale mabeki kuambia wapunguze eneo la kumwacha Libasse, kulikuwa kuna kiama jana pale.
Kulikuwa kuna shida. Ndio.
Sasa baada ya kocha kuzungumza na wachezaji upande wa Libasse wakafanyia kazi. Elie Mpanzu Kibisawala kwa sababu sio typical number 9, ni force number 9, akawa anatoka kwenye eneo lake anakwenda pembeni kwenda kusaidia kule kwa Aura.
Ndio.
Sasa akawa anapata mipira mizuri ambayo ile mipira kama ingempata Libasse huko kwa kiama. Zile mali sasa zikamdondokea Mpanzu. Mpanzu na yeye sasa pasi na kujua kwa nafasi nilionayo siwezi kufanya, siwezi kuscore.
Zinadondoka kwake. Ndio mimi wa mwisho.
Sasa shida ya kiungo ukimweka mshambuliaji, yeye akiwa kokota anafikiria anatakiwa score tu. Kumbe yeye anataka kucontrol mpira sehemu ambako atakuwa apige pasi.
Hiko ndo Mpanzu ambacho kinamsumbua. Na ndio maana unakuta force number 9 mara zote kwenye timu inatumika kwa kuna shida mshambuliaji afanye kazi yake husika. Lakini hakuna hata timu yote duniani eti yenyewe itapenda kutumia force number 9 wakati na mshambuliaji bora pale juu.
Haiwezekani.
Yaani yale matukio ambayo unamuona na Mpanzu, striker akiwepo kule anajua hili sio lango la kuscore. Atapiga pasi, lakini wewe ni kiungo, kiungo kimpa kazi ya kufunga. Kila mpira anapata anafikiria kufunga tu. Ndio kinachomsumbua Mpanzu. Kwa zile nafasi za Mpanzu kama zingeenda kwa Lebase, jana kulikuwa kuna mvua. Tena mimi nilikuwa nataka leo jana angepigwa hata 5. Ili watu waelewe ninachokizungumzaga kila siku kwamba Singida ni timu ya magazeti tu.
Kwa nini?
Lakini sio timu ya kazi ngumu ndani ya uwanja.
Yaani wewe unataka yani apigwe hata tano, yani mkono mmoja.
Siku apigwe 5 6 ili watu waelewe. Kwa sababu akipigwa na Yanga ndio propaganda za kutengenezwa kwamba Singida na Yanga wanaachiana.
Ndio.
Lakini huo ugumu wa mechi tushaona Singida na Yanga kwenye mechi ya ligi kuu mwaka jana ilikuwa mechi ngumu sana. Zanzibar, lakini Yanga alishinda. Mimi Singida kwa nini ashindi dhidi ya timu mbili, kwa nini ashindi? Kwa nini kushinda na kupata sare imekuwa ngumu?
Uwezo wake mdogo dhidi ya hao wawili.
Magazeti bwana.
Uwezo wake mdogo dhidi ya hao wawili.
Wanafanya ugumu ugumu. Lakini kile kinachohitajika kipatikane.
Twende kwenye goli la Shehani, kijana wenu kabisa ile.
Sasa hiyo ndo habari nyingine. Hiyo ndo habari nyingine.
Kijana wenu kabisa.
Kaja yule Abeli kwanza akapigwa shanga za shingoni kwanza, afu akaja akapigwa shanga za kiuno.
Makoja kijana. Shanga. Shanga ndo nini?
Shanga si mapambo tu nafaa.
Ni mapambo, yani alipigwa mapambo kwa.
Akapigwa shanga kiuno, shanga shingoni kwanza. Kwa sababu yule kaja yeye ana mikono, afu yule mtu mali control hapa akageuka nayo. Afu akapita yule kama mwizi anakimbilia kituo cha polisi hivi yule Abeli.
Akaiweka sawa hivi. Ndio.
Afu yule mtoto alivyocontrol mali akaangalia miguu ya beki alikuwa pale, mtu wa mwisho alikuwa kwenye goli pale.
Ndio.
Akaweka hapa mvunguni hapa.
Hapa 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 tu. Kama unaweza inama uchukue.
Sasa ndo magoli ambayo unaweza ukakaa ukasema hii shilingi 2000 yangu kwenye kingamuzi nilicholipa.
Hauna lipaga 2000 mbili.
Lakini sasa masikitiko makubwa tunaona marudio eti goli lile. Yaani wanashika kamera Azam kuna muda sio wanasinzia.
Yaani ile
Yaani wao wapo bizo kwenye kurudia. Shana anapiga kamba afunga goli bora msimu huko. Wao wanarudia kule tu.
sasa wewe hujaliona kwani goli?
Sasa marudio.
Sasa wamekurudishia akakuonyesha.
Baba naye kumbe kwa upande huo utetezi. Yaani waandishi ni kazi ni kuteteana tu.
Ilipigwa moja pembeni kwanza ikarudishwa kati afu ndio ikanyoshwa hivi Shehani huyu hapa. Wewe mtu anafungia kokote afu unamweka pale.
Hoya. Ile mada alivyoita imetika hiyo Chagamba.
Iliwekwa kwa
Kanafukusha mali moja ile Christopher Alex Masai imekushimbo nyingi kwa mambo yake yale. Wewe anapeka kichwa anapeka chest anaiba mara afu anashuka nayo kwa Christopher Alex.
Ndio. Ndio.
Mimi akatoa Chagamba unajua unanisahau mimi kama Yanga. Simba hiyo. Chagamba ilikuwa ina watu. China James Grace Young Chagamba.
Chini.
Sikia hivyo hivyo Chagamba Simba hiyo.
Wacha.
Sikiza Simba hiyo hiyo. Kina Victor Costa na Mpoka nyumba.
Miraji
Emmanuel Gabriel Mwakyusa, Mtego John Lungu. Wewe Chagamba bana, acha bana wewe. Kukumpita viumbe kwenye ardhi hii bana.
hao wote walikuwa wazawa
Chagamba ndio mpita viumbe Chagamba. Kwenda kuvuliwa Zamalek pale ubingwa hivi hivi Chagamba. Sio mchezo Zamalek akina Hossam Hassan hao na walimu sasa hivi Misri. Hapa kumepita viumbe kwa kina Shiana wanafanya vitu kama hivyo wananikumbusha, wanarudisha nyuma sana.
kwenye kizazi kile.
Kuna mafundi bana nchi.
Lego limeliona.
Wewe unavyomuona wale Maitembele huyu anachambua mpira huyu, una sasa hivi kiongozi. Wewe kumchukulia kama ni kiongozi tu.
Lakini kumbe kuna vitu vyake.
Ukisikia mtu anaitwa Waziri Maazi Mandieta unaweza kusikia bana huyu mtu ni mtu wa kawaida kwa sababu hujamuona Chagamba. Kulikuwa kuna watu kwenye ardhi ya Nyerere Chagamba hiyo pita watu. Kwa Shani jana karudisha nyuma sana, kanikumbusha mtu mmoja kuitwa Christopher Alex.
Masawe.
Sawa, Shimbo nyinyi malizia.
Simbo nyi.
Afu umsikie Ezekiel Malongo katoa na anamzungumza Christopher Alex, acha Chagamba.
Simbo nimbe. Wacha wewe.
Afu jioni pale unakutana saa 1:30 TBC pale kwa zamani Radio Sauti ya Tanzania inaita ile. Ilikuwa na RTD, unamsikia Madam Halima Mchuka.
RTD.
Anamzungumza Christopher Alex kwa anacheza kiungo.
Sawa.
Sports Radio TBC ndugu yangu. Wewe unarudisha mbali.
Sawa.
Mimi bado nasikiza mpira Chagamba, najificha kwenye mikoko nasikiza mpira.
Yaani kwa nini ulikuwa unajificha kwenye mikoko?
Si pressure Simba na Yanga. Mechi ya Simba na Yanga lazima ndio naiba redio ya mzee hiyo. Kwanza beti zake anafichaga zile.
Yaani ngoja, beti anaficha.
Mimi naficha mimi.
Au unaficha wewe?
Yake tupa mimi nazificha. Sasa siku kuna mechi ya Yanga yeye anatoa radio beti kwenye radio anando dawa.
Unachukua zile za kwako?
Yeye sasa anaenda pwani, mimi nachukua kwa sababu kuna kana zani kajuani zinaziboost kidogo. Sasa siku ndio kuchaji si beti nazifikia kidogo afu naziweka juani zinajichaji.
Unafikia beti?
Beti nafukiwa kidogo inaenda kupigwa jua kwenye mvuka wa ardhi inajichaji kidogo. Sasa najua mambo haya. Alafu unaenda kuchukua redio upande mbao upande plastiki ngumu. Unazikandamiza zile. Mkokoni na kaya namna hiyo. Si ndio ile mechi ya Rubigisa mimi nilikuwa nasikiza redio.
Wenzake wanataka matokeo?
Hayo mechi ya nani ile Rubigisa unani huyu ya nini kwambia Samson Mwamanda.
Ndio.
Si nilikuwa nasikiliza mechi ya Simba na Yanga ndo akateleza. Alafu anateleza ndo Mwamanda anachukua Osman Di Machupa. No. Saa 12 dakika 91 Chagamba hiyo. Machupa anakakula uwanja huru pale rafiki yangu.
Kashaliuza chama.
Alafu ile Malongo na mbele goli anavyotangaza ni kama yani kama hataka kutangaza tena. Tumpongeze kina nani kina Baraka Mpenja, lakini ukiniambia miguu ya utangazaji na kipindi kile. Sasa hivi kuna mabaki mabaki. Kwa Shani kanirudisha jana nyuma, nimpongeze moja kati ya mabao bora ambao amefungwa msimu kwenye ligi, lile huwezi kuliacha.
Sawa. Hiyo kwa sababu kijana alikuwa wa kwenu.
Mpaka sasa acha Gamba bana.
Kwa sababu kijana wa nyumbani.
Mtu ana mikono, anaruhusiwa kucheza na mikono, afu yeye anakuja na mikono, yeye ana control mali kwenye kifua, afu yeye anapita. Pale kwenye tatu ujue Chagamba pale.
Ndio.
Pressure pale ujue unataka kutia heda, lakini mtoto angalia composure yake aliyoonyesha. Kaonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa daraja gani.
Kwanza kaipoza. Afa akamwambia hapo hapo ulipo unaweza kuinama.
Na weka hapo hapo.
Unaweza kainama.
Sasa wewe unataka goli gani? Nani chagulie goli bora jana kwenye ile mechi?
Jana. Ile Chama. Au unazi tena.
Unaongea unazi bwana. Mimi magoli yangu jana bora. Ashiani inafuata penalty ya Richard Rock.
Sasa penalty na ufundi gani ile? Kwanza halali ile.
Ile tukio la penalty mimi ndugu yangu, sijui kimetokea nini wala sijui imekuwaje, mimi nimeona penalty inapigwa. Mimi ni mkweli. Sikujua ile faulu kama mtu kasukuma, kwa sababu mwamuzi kaonyesha ishara mtu anakanawa. Imerudia kwenye marudio tuliona mtu akinawa, watu wakabadilisha topic, wanasema kasukuma. Kwa hiyo ile Sasa reaction ya mwamuzi ya kwanza kabisa ya kupiga filimbi anaonyesha mpira kwenye mkono.
Mimi niliona kadondoka ile. Basi, ya kunawa mimi sijaiona. Ya kanawa.
Marudio nisikilize, hata hii video supporter ipo, lakini hatuwezi kumaliza matatizo ya uwanjani ya moja kwa moja. Mimi kila siku nataka kuzungumza football haujawahi kuwa mchezo ambao madhabahu. Huu mpira sio madhabahu. Kusema pale nazungumza neno la kiimani.
Ndio.
Huu mpira sio ofisi ya imamu. Kwamba wewe unakwenda kumaliza sema unapata darasa la Waislamu na kumaliza shida za Waislamu wa eneo hilo. Football ni mchezo wa biashara, ni burudani. Kwa hiyo kwenye biashara burudani ya mpira kunahitajika matukio kama haya sintofahamu atokee ndo mpira unoge.
Sawa.
Mkitaka mpira uwe kama madhabahu tutauharibu mpira. Sio madhabahu.
Sawa. Yaani usinyooke.
Nisikize, wapi mpira ambako una maamuzi ya kunyooka, ambako hakuna malalamiko wapi?
Tabishana nini sasa? Tutabishana nini wakati Saudi Arabia wenyewe wanayo?
Umeelewa sasa maana topic yangu. Kwa hiyo zikitokea sintofahamu kama zile. Sasa usichukue tu moja. Kwa mfano kama mechi ya jana kuna matukio makubwa mawili na sintofahamu. Kwanza penalty ya Simba ina sintofahamu.
Ndio.
Lakini pili tukio la red card lina sintofahamu.
Mimi nataka tuende kwanza kwenye penalty umeshazungumza ya kwamba mtu anaonyesha mkono baadaye anasema alisukumwa.
Penalty ile ni sintofahamu. Baadaye na topic inabadilika.
Sawa.
Sasa ile topic inabadilisha sisi huko. Baada ya kuona sio mkono sasa na wewe ushakuwa mwana Simba na unahitaji penalty.
Si ndo tulibadilisha.
Tunafanyaje sasa?
Lazima useme kwamba yule kasukumwa.
Ndio kwenye kibanda umiza tunabadilisha topic.
Sinaona kaanguka yule, sinaona kaanguka.
Kasukuma. Kwa hiyo imekuwa kila mtu akidondoka sasa kasukuma.
Kwa ndo sintofahamu ya penalty. Tuende kwenye sintofahamu ya kadi.
Sintofahamu ya penalty.
Wewe usichokielewa pale nini
Kadi itakuwa itoke lakini sio nyekundu. Lazima tuzungumze ukweli. Kwa sababu ile contact ilihusisha eneo lile kulikuwa kuna mpira. Bahati mbaya yule mchezaji wa Singida Black Stars aliuhamisha mpira haraka kupeleka eneo jingine kabla mguu wa mchezaji wa Simba hujafika. Lakini kusudio la mchezaji wa Simba, kama mpira ungebakia pale pale bila kuhamisha, maana yake alikuwa anakwenda kucheza mpira.
Angeukuta.
Of course kakanyaga vibaya, na ile kanyaga ni mbaya, ni nyuma.
Unaweza ukamgeuza mtu mguu.
Of course ni afu sio kila faulo anayovunjika mtu mguu kwamba inakuwa ni faulo mbaya sana, hapana. Kuna matukio yanaweza kumfanya mtu avunjike mguu na wala sio faulo. Kwa hiyo tusitafasiri kwamba eti mtu akiumia ndio kama limetokea tukio kubwa, mtu kama hajaumia sio tukio kubwa. Hiyo iko kitu kwanza tunataka tukiache.
Ndio.
Ukiangalia tukio ambalo Pacome Zouzoua amevunjika mguu saa hizi anajiuguza, ilikuwa ni faulo mbaya.
Haukuwa tukio ya kawaida.
Mtu kaenda ka tackling kwenye kugeuka kaenda kalalia mguu wa Pacome, mguu kavunjika. Kwa hiyo matukio ya mtu kuvunjika yanaweza kutokea hata sio faulo mbaya inaweza ukaifanya.
Lakini Makawila, kuna kulinda afya ya mwenzako na ndio panatakiwa kuanzia pale.
Mimi nakuelewa Chagamba, na mimi siamini kama mchezaji anaweza kakimbia huko kwenda kumkanyaga mwenzile amvunje. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho. Sikiliza, ajali za uwanjani Chagamba ni kama unavyoona dereva na kugonga na kupata ajali. Hakuna dereva ambaye anapenda kupata ajali.
Yaani kwamba ametoka asubuhi nyumbani anawasha chombo akagonge mtu.
Lakini kile kitendo Chagamba wewe unazungumzia baada ya kurudisha jambo kwenye kichwa chako mara mbili mara tatu. Tukio lile kwa mchezaji ni sekunde hii anatakiwa aenda kafanya maamuzi.
Moja tu.
Wakati anakimbia akifika kwenye lile eneo sekunde moja atakafanya maamuzi. Saa hizi ukienda kumuuliza mchezaji wa Simba, yeye mwenyewe akashangaa ilikuwaje mpaka nikatia mguu pale.
Sawa, lakini ni mchezo wa tatu, kadi zinafuatana. Nyekundu. Yaani Simba hawezi kumaliza mchezo mpaka waombe kidogo wape.
Na kwanza ni faulu ilitokea na ilistahili kwa kadi. Of course kwangu mimi kadi ya njano ingeweza kumstahili mchezaji kupewa, lakini ukizungumzia kupata kadi tatu kwenye michezo mitatu, maana yake ni kitendo ambacho unaingia kwenye zile timu ambazo zinaonekana hazina nidhamu.
Nidhamu iko chini.
Kwa hiyo nidhamu iko chini. Kwa hiyo nafikiri Ahmed Ally alishazungumza kabla ili tukio ambalo limetokea ni kwamba benchi la Simba sasa kuna kitu kingine inabidi kiongezeke kwa wachezaji, kwa taarifa kwamba kuna kitu kingine kimekuja kwenye mpira na kinaweza kumchunguza mtu hata kama maamuzi hajaona. Kwa hiyo nafikiri iko kitu ambacho Ahmed Ally akizungumza kinatosha kwa somo kwa Simba. Kwa hiyo wenyewe kama wachezaji sio tu wa Simba, wa ligi mzima wanapaswa kubadilika na kujua kama kuna kitu kimeongezeka sasa kwenye mpira. Lakini pale maamuzi wa yule maamuzi ameboronga. Yule ameboronga sana. Na huyu mchezo wa pili anaboronga huyu maamuzi. Mchezo wa pili pamoja na usaidizi upo lakini anaboronga. Yaani tukio kama lile sio tukio la wewe kwenda kuona faulo ukiwa umeenda kuangalia kule. Yaani maamuzi hata kuona ile faulo ya kuona. Seriously, yuko kwenye hatua mbili kwenda kuona kama ile faulo. Pale mimi ndio tukio kabla ya kurudia nikasema yule hamna kitu. Watu wakalishambulia sana, nikamwambia yule hamna kitu.
Ile ni faulo mbaya imefanyika pale. Alafu sasa kwa bahati mbaya sasa yeye hakupiga hata filimbi ya kuashiria faulo. Alafu akaenda huko upande wa pili, mtu kapewa shoda akapuliza filimbi akasema faulo. Sasa refa kama huyu ndio unatia wasiwasi watu. Kwamba dangerous play kama ile inatokea hauoni unapiga filimbi. Alafu upande wa pili wakati Simba anashambulia mtu anapiga shoda kidogo anasema faulo.
Kuna sehemu kuna shida.
Sasa shida kubwa, na maana urefa viwango vyake ni vidogo sana kwenye kuchezesha mpira. Nisikilize Chagamba. Ukiacha faulo, wewe Chagamba tuzungumzie tu faulo. Faulo ambayo kwenye usaidizi imeonyesha nataka utoe kadi nyekundu. Wewe kwa hujapuliza filimbi na kuashiria tu hata faulo. Kwa sababu moja kati ya watu waliochongea amemchongea yule mchezaji ndio maamuzi. Yeye alikuwa anapuliza filimbi, anaweka faulo, anatoa yellow card. Ilikuwa imeisha. Ilikuwa imeisha, lakini kitendo cha mwamuzi kuto kufanya kazi yake.
Yaani kuto hata kuiona maana yake.
Hatuwezi eti kukiona hata kutoka sasa Chagamba pale mtu yeye yuko kabisa anaona kabisa hapa mtu kasogeza mpira. Maana unaona kabisa huu mpira kasogeza mchezaji wa Singida. Alafu mchezaji wa Simba mguu wako umeenda kumgusa mchezaji wa Singida. Sasa inakuwaje sio faulu na mtu katokea nyuma mchezaji mzima?
Kama isingepatikana penalty ya jana, ulikuwa unaiona Simba ikishinda mchezo?
Kwa Singida alivyokuwa anacheza, ongeza kushinda Simba. Kabisa. Labda baada ile red card of course pale.
Singida alikuwa anaachia sana wao.
Sana. Sana na mimi Singida ndio kawaida yake, Singida. Ndio kawaida yake. Yaani ni utarudisha tu nyuma. Nitakuwa narudia mazungumzo yale yale tu. Kwa upande wangu mimi Singida sijawahi kuwaona wakicheza mechi ambayo ina mipango ya ushindi ndani ya uwanja dhidi ya Simba na Yanga. Ndio maana hizi propaganda zinatengeneza nje mimi naziona za kwenu nyinyi waandishi, na mimi wala siwezi kuacha kufanya niache shughuli zangu nikaangalia Singida na Simba na Singida na Yanga. Labda Yanga nitaenda kwa sababu ni timu yangu. Lakini kwa ushindani kusema leo Simba ati anakwenda kufunga na Singida. Kuna mechi nakwambia bana leo Singida Simba leo na kazi.
Kama pamba.
Simba anaweza kucheza na Coast kama mechi ngumu kuliko Singida. Kabisa. Pamoja na haya anayozungumza Osu bana nisikilize bana, sisi tuliambia hapa tunavimelea na tuna viundugu na wale Dodoma Jiji akatupiga chuma tatu.
Na afu anasema wanakuambia kwamba eti viongozi hawakuwapa pongezi vijana.
Diarra na Susa hii. Sasa haya ndio propaganda zinatengenezwa hizo, hujaelewa. Yaani iko hivi. Simba anapigisha shoti kwenye michezo ambayo inaonekana Yanga kama ana vinasaba na hiyo timu inaelemea.
Inaelemea hivi.
Alafu anaipiga pressure hiyo mechi ionekana kama mechi kubwa sana. Yaani leo wanataka vya Simba kwa propaganda zao tukatuzungumza Simba ameshinda bonge moja la mechi kubwa.
Jana
Sasa huyo mtu hajawahi kufunga kwenye ligi na kwaje bonge la mechi kubwa alishinda?
wachezaji anaomiliki quality, watu wenye pesa wamekaa pale juu. Kwa nini usiite timu kubwa?
Sasa simu Singida simesha kumpa mchezaji Simba bila hata 100.
Wanasema walinunua tena gharama kweli.
Sasa ngoja basi kwanza. Waliosema kama wachezaji bure ni nani? Si taarifa kabisa imetoka pale kwenye page ya Singida Black Stars official. Kwamba huyu mchezaji Simba tumewapa kwa sababu sisi tuna mahusiano mazuri na Mohamed Dewji jamaa. Sio nazungumza kwenye Singida. Mmoja kati ya viongozi wa waliowashukuru wa kwanza kwenye national ile Airtel Stadium alikuwa ni Mohamed Dewji. Yaani lile eneo unaona limejengwa uwanja ni Mohamed Dewji ndio aliwapa Singida pale alinunua yeye.
Oho. Kweli? Kaka tumalize.
Kwanza unalikumbuka hilo?
Nakumbuka vizuri.
Kwenye siku ya kushukuru matukio ya uzinduzi wa uwanja, mtu wa kwanza kushukuriwa ni nani?
Mohamed Dewji alikuwemo. Mohamed Dewji alikuwemo.
Alafu mlezi wa timu ya Singida Black Stars ni nani aliyekanyaga ndango ule?
Mwigulu Nchemba.
Sasa kuna nini bana?
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba sema.
Bado niendelee?
Uendelee kufanya nini?
Hawa nataka nikalale tena pale chini ya bahari pa nini pale?
Yeye yuko kwenye bodi, alikuwa kwenye bodi ya wadhamini wa Young African kule.
Na Mohamed Dewji ni nani Simba?
Mmiliki wa Simba. Mmiliki tena, mwekezaji wa Simba. Wasija kanipiga wenyewe mara sasa hivi kwamba
Bado hujaelewa mpaka hapo. Aliyenunua eneo la uwanja ambaye amejengwa Airtel Stadium ni Mohamed Dewji.
Stadium. Ndo aliyenunua kumbe.
Kwani mimi si mwenyewe siku ya uzinduzi.
Sawa.
Na wakasema kabisa huyu ni moja kati ya walezi wetu wakubwa wa Singida Black Stars.
Kongoja.
Toka wakati huo wanasema kabisa. Yaani kabla ya Black Stars, yaani Singida ile kabla hii Black Stars. Alafu baadaye unakuta mwamba kakanyaga ndango pale kavaa pensi na jezi. Sio alikuwa jogging ile picha. Alafu huyu ndo mzee Yanga kuchukua ubingwa au mzee Simba kupata alama tatu.
Nimekuelewa. Huyu mmoja wa upande wa kushoto.
Hili ni pochi la pointi la Simba na Yanga.
Huyu. Yaani huyu mmoja anatoka upande wa kushoto, huyu anatoka upande wa kulia.
Wanashindwa kunyoosha tu.
Unamkazia nani?
Unamkazia nani sasa hapo?
Hapa sasa nimekuelewa.
Walichokifanya sasa, sikiliza. FH tena mechi kwenye ligi hapana penye alama wote. Hii ni pochi la pointi la Simba na Yanga. Singida Black Stars.
Sawa.
Wakitaka ni prove wrong kauli yangu, wachukua alama tatu kwa Yanga, wachukua alama tatu kwa Simba.
Waage bwana, ushaanza kuingilia kwenye mambo ya umiliki, uwekezaji, mimi huko kwenye kesi hizo sitaki. Waage, afu tunaenda sauna leo.
Sasa una leo sidhani.
Kwa nini?
Nenda kidogo nikaongea na Ngedere leo. Nende shamba kidogo.
Ndio kwingine gedele kule.
Mapolini kwa yeye bana. Unajua
Kikiko. Sawa, waage. Wai shamba. Alafu shambani hawaendi jua likishakuwa hivi.
nashukuru sana ndugu zangu. Asante kulima mimi.
Sawa, Waage.
Asanteni sana.
Hey, leo kwa mara ya kwanza Makawila anaaga kwa maneno mawili. Asanteni sana.